وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tukiendelea na mada ya tafsir, ikiwa tumefika katika aya au tafsiri ya aya ya 110 min surati al-Baqara, qaulul haqqi subhanahu wa ta'ala, ambayo tumeielezea katika darasa za nyuma zilizotangulia. Kabla yake, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha 'ala kulli shay'in qadir wa aqimus salata wa atuz zakah wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Hizi aya mbili ambazo zimefungamana kimaana tumekwisha kuzieleza na kuzifasiri, walillahi alhamdu wal minna, katika darsa zilizotangulia, aya 109 pamoja na aya inayofuata 110 min surati al-Baqara. Baada ya kukamilisha tafsiri ya aya hizi mbili na Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah jalla jalaluhu ni mwenye kuona na kutambua yote ambayo wanadamu wanayoyafanya. Baada maneno haya Allah subhanahu jalla fi ula anasema waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Hizi ni aya mbili, 111 na 112 ya sura al-Baqara. Baada ya kutuelezea Rabbuna tabaraka wa taala baadhi ya zile shubha na baadhi ya makaid, kaid na ubaya na chuki walizokuwa nazo Mayahudi dhidi ya Waislamu, dhidi ya waumini na mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na husda iliyokuwa imewavama katika mioyo yao. Baada ya kubainisha ukweli huu na kutoa huu uhakika kwa Waislamu, kuambia maneno haya waziwazi, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, kisha kawaelekeza Waislamu wafanyeje mbele ya mambo haya au katika mawqif kama hii ambayo wameichukua Mayahudi dhidi ya Waislamu. Kisha ikashuka amri ya Waislamu kusimamisha sala, kutoa na zaka pamoja na kutoa katika mali yao. Halafu inakuja bayana ya shubha nyingine miongoni mwa zile shubha za Mayahudi. Baadhi ya zile shubha za Mayahudi Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuzisimulia na kuzitaja kwa uwazi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu, na zimekwisha kuisha kutangulia baadhi ya shubha kama hizi katika hii suratul Baqara katika aya zilizotangulia. Aya hii ya 111, Al-Haqq subhanahu wa ta'ala anatuambia, anatupa shubha nyingine min shubahi al-yahud. Waqalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan au nasara. Na wakasema lan yadkhula al-janna, hataingia peponi. Wakasema, yani hawa waliopewa vitabu ahlul kitab, Walisema lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, hata ingia peponi isipokuwa aliye Myahudi au ambaye ni Mnasara. Tilka amaniyuhum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hayo ni matamanio yao. Qul, sema ya Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuambia hatu burhanakum, leteni ushahidi wenu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Tuanze na tafsiri ya aya hii kwanza, tuizungumze kisha tukamilishe, ndipo tuendelee na tafsiri ya aya 112, ingawa tafsiri ya aya hizi mbili zimeshikana, lakini ni vizuri kuchukua aya moja moja ili tupate kuifahamu kwa usahali na wepesi zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii, kama tulivyotangulia kusema, anabainisha au anatubainishia miongoni mwa shubha. Shubha ni maneno ya upotofu, maneno yasiyokuwa sawa ambayo hayakusimama na ushahidi, inaitwa shubha. Na mara nyingi maneno kama haya yanaingia katika au yanafika katika akili na kuanza kumtatiza mwanadamu. Wengine wanaweza wakayamini, wengine wasiamini. Inaitwa shubha. Jam'u ni shubha na moja ni shubha. Sasa maneno haya waliyasema Mayahudi wakati wa nyuma au ahlul kitab wakati wa nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waqalu, na hawa waliopewa vitabu walisema lan yadkhul aljanna illa man kana hudan au nasara. Sikizeni maneno haya ya wale waliopewa vitabu na haya madai mazito ambayo wanayatoa kutokana na ndimi zao kuwaambia Waislamu na kuyatangaza, wakisema hataingia peponi isipokuwa aliye Myahudi au aliye Mnasara. Kwanza kabisa hili tamko inabidi tulifafanue vizuri, tulielewe sawa sawa, kwa sababu hapa pameingia au hataingia peponi isipokuwa aliye Myahudi au aliye Mnasara. Haya ni madai ya ahlul kitab. Sasa lakini ibara hii ikhwan, au sehemu hii ya aya ni muhimu kwanza tuifafanue vizuri tupate kuielewa sawa sawa. Maana yake aya hii ni kuwa Mayahudi walisema hataingia peponi isipokuwa Myahudi, na Manasara walisema hataingia peponi isipokuwa Mnasara. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatupa kwa njia ya mukhtasar kwamba walisema ahlul kitab wote waliopewa vitabu hataingia peponi isipokuwa aliye Myahudi au aliye Mnasara. Kwa hivyo usije ukafahamu kwamba labda au pengine aya hii yamaanisha Myahudi siku moja aliwahi kusema hataingia peponi isipokuwa aliye Myahudi, yani sisi, au aliye Mnasara. Mayahudi hawakusema maneno haya. Mayahudi walisema hataingia peponi isipokuwa aliye Myahudi peke yake. Tuko pamoja? Na Manasara nao upande wao wakasema hataingia peponi isipokuwa aliye Nasara peke yao, hawakutaja Mayahudi. Limadha? Wanasema wanazuoni, lima kana bainahuma min aladawa wa kana yukaffiru ba'dhum ba'dha, kwa sababu ya ule uadui uliokuwa kati yao na kwa sababu ya kwamba wanaamini kila mmoja katika wao walikuwa wanawakufurisha wale wengine. Myahudi anamkufurisha Mnasara na Mnasara amkufurisha Myahudi. Kwa hiyo Myahudi aona yeye yuko sawa, Mnasara amepotea. Manasara wanaona kwamba wao wako sawa, Mayahudi wamepotea. Kwa hivyo usije ukadhani kwamba ahlul kitab au Mayahudi walisema hataingia peponi isipokuwa sisi na Manasara. Tamam? La, kila mmoja alisema kivyake. Lakini hii ibara imekuja ala wajhi al-ijaz, ni balagha ya Qur'an. Kwa hivyo katupa kwa njia ya mukhtasar. Waqalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan au nasara. Yani al-yahud qalu lan yadkhula al-jannata illa al-yahud, wan-nasara qalu lan yadkhula al-jannata illa an-nasara. Wakatangaza maneno haya. Maneno haya walipokuwa wakiyasema waziwazi na wakiyatangaza waziwazi bila ya kuona haya, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha ndani ya Qur'an. Sababu ni shubha ambayo anajaribu kuieleza shubha ile ili kupata kuwa wale walio dhaifu iman na walio na akili pungufu au akili ambayo ni ndogo haiwezi kupima mambo na mizani ya sawa sawa, Huenda pengine wakayamini maneno haya au wakayasadiki labda. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala shubha kama hizi zote aliziporomosha ndani ya Qur'an, kwa maana ya kwamba alizibatilisha. Kwa hivyo akatuambia tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao tu. Sasa tuje katika hii ibara tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao. Ukiangalia kwa makini ya ikhwan, hili tamko lililosema Mayahudi ni tamko moja. Ni tamko moja, lakini ibara ya Qur'ani inatuambia tilka, ambayo ni jamu, hayo. Hasa hakusema Allah Subhanahu wa Ta'ala dhalika, au hakusema hiya, alisema tilka, hayo ambayo ni jamu, kuna mambo mengi. Kwa hivyo aya hii au sehemu ya aya inatupa ishara kwamba Mayahudi walikuwa na matamanio mengine mengi, wala sio hili peke yake. Matamanio mengine mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyataja ndani ya Qur'an. Tutakuja kuyafafanua sasa hivi. Lakini kabla kufika huko, kwanza tusimame katika hili tamko la amani. Amaniyu ni jam'u katika lugha ya Kiarabu, al-amaniyu jam'u. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tilka amaniyuhum, hiyo ni jam'u. Mufrad yake moja ni umniya. Umniya jam'u mufradu amani. Sasa tuitizame Qur'ani inatupa maana gani ya tamko la umniya au tamko la amani. Ndani ya Qur'ani tukufu, ayuha al-ikhwa al-kiram, Qur'ani inatuambia kwamba amani au umniya, tamko hili limetumika ndani ya Qur'ani tukufu kwa maana mbili. Kwa maana mbili. Maana ya kwanza umniya bimaana ma yatamannahu al-insanu wa yashtahi, ni kile kitu anachokitamani mwanadamu na kuwa ana shahwa nacho ya kukipata, ana matamanio ya kukipata kitu kile. Hadi tusamma umniyatul insan. Na wengi katika sisi au mwanadamu kawaida ana umniya, ana matamanio fulani, ana kama vile kusema kwamba wataraji kitu fulani, unapendelea kuwa na kitu fulani. Hiyo inaitwa umniya. Na imekuja Qur'ani au aya ndani ya Qur'ani mbalimbali kubeba maana hii au kuelezea maana hii, na aya nyingi ndani ya Qur'ani zimezungumzia umniya kwa maana hii, ai ma yatamannahu al-insan wa yashtahi. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surat An-Najm, wa an laysa lil-insani illa ma, la sio hiyo, ile inasema illa ma tamanna, ايش بدايه الايه, wa an am na'am am lil insani ma tamanna, sio an laysa, am lil insani ma tamanna falillahi al-akhiratu wal ula. Am lil insani ma tamanna, Allah tabaraka wa taala auliza, je, hivi mwanadamu ataraji au adhani kuwa kila akitamani kitu atakipata? Am lil insani ma tamanna, je, mwanadamu hudhani kwamba kila unapotamani kitu, wewe ukikaa ukitamani kitu tu ujue ushapata, ukitamani kitu ushapata. Je, mambo yanakwenda namna hiyo? Allah Subhanahu wa ta'ala anauliza hili swala ambalo swala ndani yake sio istifhami, lakini swala la takrir. Am lil insani ma tamanna falillahi al-akhiratu wal ula. Kisha mbele inakuja wa kam min malakin fi samawati, Sura an-Najm. Kwa hivyo hii aya ayu al-ikhwa, pamoja na aya zingine, inatuelezea maana ya umnia kwa maana ya kwamba ma yatamannahu al-insan wa yashtahi, ni yale mambo anayoyatamani mwanadamu katika ulimwengu huu na kupendelea kwamba ayapate. Hadhihi al-amani allati yatamannaha al-insan. Hadha al-ma'na al-awwal. Maana ya pili ya amani au umnia fi al-Qur'an al-Karim, na maana hii ya pili haijulikani sana kwa sababu imekuja wanazuoni wanasema pahala pamoja peke yake, ambayo ni wapi? Katika sura al-Hajj. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi. Maana hii ya pili ya umnia ikhwan, maana yake ni tilawa, kusoma. Hadha al-maana athani. Kwa hivyo umnia ndani ya Qur'ani imekuja kwa maana hizi mbili. Shika vizuri.
Maana ya kwanza tumesema ma yatamannahu al-insan wa yashtahi. Al-ma'na athani bimaana tilawa. Kusoma. Kusoma. Imekuja vipi katika maana hii au katika aya hii? Ili tuelewe hii aya kisawasawa maana yake kwamba tamanna maana yake ni tala au al-amani au umniya bimaana tilawa. Inabidi turudi katika sababu ya nuzul ya aya hii kama walivyotaja wanazuoni wa tafsiri. Wanasema wakati mmoja Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisoma Qur'an, Suratul Najm, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa. Aendelea kusoma, akasoma, akafungua Suratul Najm akaanza kuisoma. Akisoma hii Qur'ani yuko Makka, anaisoma Qur'ani hii katika hadhara ya makafiri, hadhara ya sanadid Quraish, kufaru Makka, ruus al-kufr wa shirk, wako pale Makka. Awasomea Qur'ani Mtume alayhi salam ili waisikie ile Qur'ani waingie, na wako waumini kadhalika pale wachache, lakini zaidi Mtume alayhi salam anawakusudia ile Qur'ani awasikilizishe wale wasiokuwa Waislamu. Akaisoma Suratul Najm, na pale ikawa imeanza kuteremka punde kidogo, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Akaanza kuzisoma hizi aya moja baada ya moja, moja baada ya moja, mpaka akafika katika kauli al-Haqq subhanahu wa ta'ala, afara'aytumul lata wal uzza wa manata athalithata al-ukhra. Alipofika katika aya hii, afara'aytumul lata wal uzza wa manata athalithata al-ukhra, pale katika kikao kile wanazuoni wa tafsir waliopokea baadhi al-athar wakasema kukawa kuna shayatin, mashaitani aina mbili, shayatin al-ins wa shayatin al-jinn, wako pale waisikiza ile Qur'ani mtume akisoma. Alipofika katika aya hii wakaongeza maneno, wakasema maneno yale kwa nguvu, wakasema aliposema tu mtume alayhi salatu wasalam, afara'aytumul lata wal uzza, ni masanamu hayo, allata ni sanamu, wal uzza ni sanamu, wa manata thalithata al-ukhra, na manat kadhalika ni sanamu. Kuna masanamu wametajwa ndani ya Qur'ani kwa majina yao, wengine katika surati an-Najm na wengine kule kwenye surati Nuh. Tuko pamoja ikhwan? Alipotaja masanamu hawa watatu, wale shayatin al-ins wal-jin waliokuwa pale waka interrupt. Ku interrupt maana yake wakamkatiza mtume alayhi wasallam, wakaongeza maneno yao, wakasema tilka al-gharaniqul ula, tilka al-gharaniqul ula wa anna shafa'atahum laturja. Tena wakaifuata ile ile mizani ya sura an-Najm, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra. Kabla hajaendelea mbele mtume alayhi salatu wasalam, wakaongeza wao tilka al-gharaniqu al-ula wa anna shafa'atahum laturja. Hayo ndiyo masanamu ya kikweli kweli yaliyo juu. Wa anna shafa'atahum laturja, na shafa'a yao inatarajiwa. Sasa hii ni interruption. Wakaisema wale shayatin al-ins. Allah subhanahu wa ta'ala sasa anatuambia katika surati al-Hajj. Twende kwenye surati al-Hajj sasa. Ukisoma ndio utaelewa haya maneno vizuri. Wama arsalna min qablika min rasulin, hatukutumiliza kabla yako ya Rasulullah min rasulin, tokana na mitume, wala nabiyin wala nabii, illa idha tamanna, isipokuwa wakati anapoisoma Qur'an, anaposoma ile yale yaliyoteremshiwa. Kwa hivyo kwa mtume alayhi salatu wasalam ni Qur'an. Alqa ash-shaytanu fi umniyati, kawaida, wala si mara ya kwanza mambo haya hayakutokea mara ya kwanza, ilitokea au inatokea ya kwamba mashaitani alqa fi umniyati, na yeye wanaongeza yao katika yale anayoyasoma mtume alayhi salatu wasalam. Ay alqa ash-shaytanu fi tilawati illa idha tamanna, ay illa idha tala ar-rasul au an-nabi, alqa ash-shaytanu fi umniyati, ay alqa ash-shaytanu fi tilawati. Haya, mbele anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala pale pale, hii fa'u ta'qib, pale pale Allah subhanahu wa ta'ala bila kuchelewesha anafutilia mbali yale yaliyoletwa na shetani, yale yaliyoongezwa na shetani, Allah anayafutilia mbali, anayoondoa, yansakh, anayoondoa. Thumma yuhkimu Allahu ayati, na Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha aya zake. Hakuna hata harfu moja inayoongezwa na shetani. Na maana hii ya ikhwan, isije mkashangaa nayo vipi ilitokea. La, inatokea. Na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ndani ya Qur'ani kwamba hii ndio ilikuwa kawaida ya makafiri. Waqala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran baadaye walghaw fi. Hii ndio maana walghaw fi. Kwa hiyo makafiri walikuwa wakiambizana wenyewe kwa wenyewe, la tasma'u li hadha alquran. Wakanatoa amri mbili makafiri wenyewe kwa wenyewe wanapeana amri. Amri ya kwanza walikuwa wakiambizana la tasma'u, msisikilize hii Qur'an, msisikilize. Sasa ikitokea kwamba uko pahala ambapo Qur'ani inasoma, huna budi sasa usisikilize, yani usiende pahali ukaitafuta hii Qur'ani yasoma ukaenda ukaisikiliza, usisikilize. Block. Hakuna kwenda wala hakuna kutoa nafasi ya kuisikiliza. Wanajua athari ya Qur'an, kwa anayesikiliza wanajua athari yake. Na ikitokea kwamba sasa kuna pahala ambapo umefungika, uko kwenye kona, huna budi lazima uisikilize Qur'an, basi ufanyeje? Walghau fi, tieni wakati inaposoma Qur'ani wekeni maneno ya upuzi, ongezeni maneno ya upuzi, fanyeni mambo ya upuzi, ili ile Qur'ani mfanyeje? Mupate kuleta tashwishi ndani yake. Na haya ndio yaliyofanywa na shayatin al-insi wa shayatin al-jin indama qaraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam surata an-najm. Tuko pamoja hapa vizuri ikhwan? Kwa hivyo hii maana ya pili ya umniya au maana ya pili ya amani. Kwa hivyo kwa ufupi, al-amani ni jamu ya umniya, wal umniya jaat fi al-Qur'an al-Karim ala ma'nayayn, imekuja kwa maana mbili. Maana ya kwanza bimaana ma yashtahihi al-insan wa yatamanna, am lil-insani ma tamanna. Na maana ya pili ni hii maana ya tilawa, tilawa kusoma Qur'an. Baadhi ulama wanaongeza tena maana ya tatu, ay ma yafta'iluhu al-insan au ma yaziduhu al-insan bimaana al-kadhib. Lakini hii kadhalika imeshikana na hii maana ya pili, au ile maana ya kwanza ambayo inayoitamani mwanadamu. Wengine katika wanazuoni wanaishikanisha na maana ya yale yanaongezwa na shaytan, ma yafta'iluhu al-insan au ma yaftarihi al-insan. Baada ya kubainisha maana ya umniya katika Qur'ani tukufu, sasa tuje katika lile tamko la tilka amaniyuhum. Tumeambiwa kwamba tilka ni jam'u. Kwa hivyo ikiwa na ishara ya kwamba hii umniya za ahlul kitab na mayahudi si moja, zilikuwa ni nyingi au zaidi ya moja. Kwa hivyo inabidi sasa tuangalie kwa makini, Qur'ani imetutajia umniya ngapi za ahlul kitab? Si moja peke yake. Kwa hivyo tukiangalia Qur'ani tukufu ya ikhwan, kuanzia kule nyuma suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa umnia ya kwanza ya ahlul kitab al-yahud wan nasara. Wanasema waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Hii ni suratul Baqara. Imefanana na nyingine katika surat Ali Imran, dhalika biannahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Hii ni umnia ya kwanza. Kwa hivyo hii ni umnia wamejenga ahlul kitab al-yahud wan nasara, ya kwamba sisi hatuingii motoni isipokuwa siku maalum, siku chache za kuhesabika, baada ya tukishaadhibiwa fi nari jahannam. Kwa hivyo wanakubali kwamba watachoma. Hapo tuelewane vizuri. Wanakubali kwamba tutaingia motoni, tutachomwa, tutaadhibiwa. Kweli sisi tutachoma, lakini wanasema sisi kuadhibiwa kwetu ni siku chache. Zikaja katika tafsiri ya wanazuoni kwamba siku zenyewe ni 40. Siku 40 wamezitoa wapi? Wamesema adadu ayami ibadati al-ijl, sawa sawa na zile siku ambazo waliabudu wale mayahudi al-ijl, ndama mtoto wa ng'ombe, kwamba ni Mungu. Kwa hivyo zile siku 40 walizofanya shirki ndani yake wakamaasi Allah subhanahu wa ta'ala, peke yake watakwenda kuabudu, watakwenda kuadhibiwa. Baada dhalik madha yahsul? Wakasema thumma nakhruju minha, halafu sisi mayahudi tutatoka katika kutoka kwenye moto wa jahannam, thumma takhlufuna, kisha nyinyi waumini waislamu nyinyi mtakuja kuchukua pahala petu, mkae motoni abadan sarmadiyan, mkae huko motoni milele. Sisi tutakuwa tushatoka, tuko peponi.
Nyinyi mko motoni sasa. Mtachukua na pahala petu, tutapishana. Wazi ya ikhwan. Na kila shubha na kila umnia Allah subhanahu wa ta'ala hakuiacha. Si kwamba ati anaitaja akaiacha hivi hivi, la, ameitaja akaibatilisha. Kul da'wa, kul umniya, kul shubha dhukirat fa inna Allah tabaraka wa ta'ala abtalaha. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل، asikiza jawabu hiyo, rad. Qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan, mlichukua ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtaadhibiwa siku za motoni, siku maalumu za kuhesabika. Kama mlichukua ahadi, falan yukhlifa Allahu ahda, basi jueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haendi kinyume na ahadi yake, hakhalifu ahadi yake. Ikiwa umechukua ahadi, lakini umechukua ahadi, hakuna ahadi. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kama si ahadi mmechukua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mbona mnasema au mnazungumza juu ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hamuna elimu nayo, hamuyajui? Rad ambayo ni nzito kabisa wanapewa Mayahudi juu ya madai walio yasema. Kwa hivyo hii ni umnia ya kwanza, tushike vizuri ikhwan, ili tupate kuelewa hii tilka. Kwa hivyo hii tilka haimaanishi tu kwamba ni hiyo umnia moja peke yake walikuwa nayo, ya walikuwa na amaniyuhum, amani ni jamaa. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakusema tilka umniyatuhum au tilka umniyatuhum, hiyo ni umnia yao, la, tilka amaniyuhum jam'u. Kwa hivyo kuna umnia zingine zimekuja hapa, na ya kwanza ni hii. Al-umniya thaniya, aina hii? Al-umniya thaniya fi surati al-Maida. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Nyingine hiyo, Mayahudi na Manasara wakasema sisi abna'ullahi, ni watoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, vipenzi vyake vikubwa kabisa, na tupenda kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni watoto wa Allah jalla jalalu, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, wa ahibba'u, na ni vipenzi vyake. Al-umniya thania. Kwa hivyo tafsiri ya aya hii ya ikhwan ni kama tulivyofasiri katika hii suratul Baqara. Tumeelewana vizuri? Walisema ukisoma hii aya unaona kwamba imekuja pamoja, lakini usije ukadhani kwamba Mayahudi walisema nahnu al-yahud wan nasara abna'ullahi wa ahibba'u, na manasara walisema nahnu al-yahud wan nasara abna'ullahi wa la, hawakusema hivyo. Walisemaje? Mayahudi walisema kivyao nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, Mayahudi. Na manasara nao wakasema nahnu abna'ullahi. Allah subhanahu wa ta'ala akawachanganya pamoja, sababu kauli yao ni moja. Rad ilikuja ama haikuja? Rad ilikuja. Qul, jibu kuambia ya Rasulullah, ya Muhammad, rad falima yu'adhibukum bidhunubikum, kama madai yenu hayo ninyi ni ya kweli kwamba nyinyi ni watoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninyi ni ndio waja wake au viumbe vyake vilivyochaguliwa kama mnavyodai, Sha'bullahi al-Mukhtar, nyinyi ndio viumbe vyake vya Allah vilivyochaguliwa na nyinyi ndio vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mbona anawaadhibu kwa madhambi yenu mnayoyafanya? Bal antum basharun mimman khalaq, nyinyi ni viumbe kama viumbe vingine vyote alivyoviumba, hakuna tofauti. Rad kila umnia wanayoitaja Allah subhanahu wa ta'ala ma yatrukuhum, inma yaruddu alayhim wa yadhhadu al-abatil allati ja'u biha. Al-umniya thalitha, tunarudi tena hapa katika sura al-Baqara kwa sababu ndio pahala pa tafsiri, kwa hivyo ndio maana tukaiweka mwisho. Al-umniya thalitha ayuha al-ikhwa, pamoja na kwamba ziko zingine lakini itakuja wakati wake. Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, hadhi kulluha umniyat. Nyingine ni hii katika sura al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala, hii ambayo tunayo aya 111, waqalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan au nasara, wakasema hataingia peponi isipokuwa Myahudi, na manasara kadhalika walisema hataingia peponi isipokuwa aliye mnasara. Kwa hivyo ayuha al-ikhwa al-kiram, kufikia hapa Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akawajibu kwa kusema tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao. Na aya hii wanazuoni wa tafsir wanazuoni wa sharia Wanatuambia fihi dalala ala dhammi al-umniyat al-batila al-farigha allati yumanniha ash-shaytan. Hii aya ni dalili ya nguvu kabisa, dalili ya wazi kabisa ya kubatilisha al-umniyat al-batila al-farigha, zile umniyat ambazo ni za batil, umniyat ambazo ni farigha, hazina kitu, zinazokwenda patupu, allati yumanniha shaytan, ambazo anazozitoa shaytani kuwapa wanadamu. Hii aya ni dalili kubwa ya kubatilisha maneno hayo. Dalili yake ni tilka amaniyuhum. Hii ni ibara ya kuonesha kwamba hayo maneno ni maneno patupu, hakuna kitu, ni maneno ambayo sifir, zero, hayana kitu maneno hayo, ni madai tu peke yake ya uongo. Kwa hivyo hii ni dalili kubwa ya ikhwan ya kubatilisha maneno haya, ikiwa na maana ya kwamba risala hii na ujumbe huu katika tafsiri tunapewa sisi waumini Waislamu tunaoisoma Qur'an. Tunaambiwa enyi Waislamu, kuna matamanio au kuna umniyat au al-amani au umnia aina mbili. Kuna umnia ambayo wewe Muislamu unaiweka pengine labda ni nzuri, una umnia wataka kufanya jambo fulani, ni umnia hakikia au umnia allati yumkin an tudrak, ile umnia ambayo waweza ukaipata au waweza ukaifikia, unafaa kuiweka ile umnia. Unatamani kitu fulani, jambo la khairi, taban jambo la khairi umeliweka, umelipanga, unataka kulifikia. Hadhi an-naw' al-awwal min al-umniya. An-naw' ath-thani, wanazuoni wanasema al-umniya al-batila al-farigha, ni umnia ambayo ni ya batil, farigha, haina kitu ndani yake. Na hii ndiyo ambayo imekatazwa ndani ya sheria. Waislamu hatufai kuwa nayo umniyat kama hizi, wala Muislamu hafai kuzifuata hizi umniyat au kuzijenga katika akili yake na katika moyo wake. Kuwa na umniyat farigha, kuwa na umniyat batila. Limadha? Wanasema allati yumanniha shaytan, kwa sababu hizi umniyat masdari yake zinatokamana na shaytan. Tusikize kwa makini maneno haya ikhwan. Masdar ya hizi umniyat min wain? Min ash-shaytan. Ushahidi wa maneno haya yamo ndani ya Qur'ani. Allah tabaraka wa taala jalla fi ula يقول في القرآن الكريم جل جلاله في سورة النساء: وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولا أضلنهم ولا أمنينهم ولا آمرنهم فلا يبتكن آذان الأنعام. Kwa hivyo hii Qur'ani ya ikhwan katika sura An-Nisa inabainisha wazi wazi bayana ala anna al-umniya masdaruha al-umniya al-batila al-farigha masdaruha ash-shaytan. Umniya ambayo ni ya batil, ambayo ni haina kitu, patupu, hakuna kitu, kama hizi umniyat al-yahud wa nasara, masdari yake zinatokamana na shaytan. Ndio aya hii inatuambia wazi wazi. Shaytani kazi yake alisema na alichukua ahadi. Alisema wala udhillannahum. Huyo shaytani aliyelaaniwa, Qur'ani inasema la'anahu Allah, shaytani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani. Waqala, na akasema, katoa ahadi ya kusemaje? Wala udhillannahum, na alitoa ahadi ya kwamba nitawapoteza wanadamu. Tena ahadi hii anaichukua shaytani kwa taakid, binuni at-ta'kid athqila. Tena isitoshe akaongeza na lamu ta'kid. Kwa hiyo hapa kuna muakidat, wala udhillannahum, lamu ta'kid na nun ta'kid thaqila. Ni kazi ambayo shaitani amechukua ahadi kwamba lazima ataifanya, hapana budi, tena ataifanya kwa nguvu. Akaongeza na jambo lingine akasema wala umanniyannahum, na nitawapa amani, nitampa kila mmoja katika hawa wanadamu pamoja na kumpoteza nitampa umnia. Ay nuu min al-umniya, umnia farigha, umnia batila. Aya hii ya ikhwan inatupa ishara na maana na tafsiri muhimu sana ya kwamba shaitani anafanya hizi kazi pamoja, mbili zinafuatana pamoja. Sikiza maneno haya kwa makini. Labda ulikuwa hujui vizuri kazi ya shaitani, lakini shaitani anaifanya hii kazi zinakwenda sambamba. Sikiza kwa makini. Shaitani alisema alayhi la'natullah wala udhillannahum Wala umanniyannahum, nitawapoteza na nitawapa amani albatila. Kaifa dhalik? Tawapa mfano mmoja, halafu wewe kutumia huo mfano mmoja utumie mifano yote ya maasi wa mukhalafat wa munkarat allati ya'muru biha ash-shaytan. Chukua mfano mmoja. Ash-shaytan yughri al-insan, yudhill al-insan bi an yadkhula fi al-qimar wal maisir. Shaytani humpoteza mwanadamu akaenda akamuonesha njia ya kamari. Tuko pamoja? Hii ni wala udhillannahum. Wayumannihi bilghina wa tharwa, halafu anampa umnia kwamba atapata utajiri. Ushaelewa? Kwa hivyo hapa zimechanganyika pamoja, wala udhillannahum wala umanniyan. Kwa hivyo wakati ule shetani anapokupoteza, anapotupoteza sisi wanadamu, anatupa na amani wakati huo huo pamoja, au mara nyingi. Ndio maana inakuwa sasa sahali na rahisi mwanadamu kufanya maasi. Mbinu nzito na ngumu sana shetani anaitumia, tena imefichika. Mwanadamu mpaka uwe mwangalifu kuja kuelewa mbinu kama hii, ndio uelewe maana ya kusema wala udhillannahum wala umanniyannahum. Hakupi maasi tu, wala hakwambii wala hakupotezi moja kwa moja direct, amekupoteza alafu yenda zake. Akupoteza alafu akuletea umnia farigha batila ghair mawjuda au la yumkin au la tastati' an tuhaqiqaha. Mfano mwingine ni wapi? Shaytan yudhill al-insan bi an yurabi, yughri al-insan bi an yurabi, ay yudhilluhu birriba. Shaytani amletea, ampoteza mwanadamu, amtia katika riba, aingie katika muamala wa riba. Wa yumannihi, halafu yampa umnia bimadha? Bitauba. Chukua bwana hii mara moja tu, kisha halafu tauba iko, tauba iko. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah huwa at-tawwabur rahim wallahu ghafurur rahim. Sasa tauba maana yake mpaka uwe umefanya dhambi ndio itokee tauba. Kwa hivyo ant khudh riba mara wahida bas, baadaye tatub. Umnia. Ukishaingia katika riba, ile ni umnia ya shaytan. La tara tauba illa man wafaqahu Allah, paka yule aliyempa Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq aione tauba. Wangapi wamekufa wanakula riba? Wangapi? Na yeye akichukua ile riba katika akili yake ajua mimi naingia alafu na toka. Shetani anakuambia hivyo, ingia chukua mara moja tu pap, alafu ulipe lile deni haraka haraka umalize, alafu ya Rabb tubu alaik. Lakini ushajenga nyumba ya riba mara moja tu, hakuna njia nyingine. Shetani anakuambia hakuna njia nyingine, pesa utazitoa wapi? Hii ndio njia sasa. Wewe nenda kachukue mara moja, ukishachukua alafu lipa haraka haraka umalize, alafu ingie msikitini ombe, alafu ukishamaliza basi mambo yanakwisha. Lakini sasa unaanza kufanya biashara zako murtaa kabisa. Ashakupangia shetani, wala udhillannahum wala umanniyannahum. Yudhill الشيطان، يضل الانسان يدخل في الزنا والعياذ بالله. زنا يمنيه بايش؟ ها، يمنيه بماذا؟ ها، بالتوبه. تمام، يمنيه بالتوبه. ماذا ايضا؟ بستر. كيف يعني ستر؟ تمام، يمنيه بالستر، تمام. طيب ماذا ايضا؟ بالزواج. ها، utaoa baadaye ikifika time yake. ها، بتلذذ كذلك. نعم، يمنيه بالتلذذ والاستمتاع المحرم وهكذا يا اخوان. Kwa hivyo المهم tufahamu hii mbinu ya shetani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameibainisha. Ndilo funzo kubwa na faida kubwa inayotokamana na aya hii. Tilka amaniyuhum, tuelewe ya kwamba amani, kuna amani au nia ambayo mwanadamu Huijenga wakati mwingine katika moyo wake, katika nafsi yake, ambayo inaweza kuweko mwanadamu akaipata. Ya hasa ikiwa ni umnia ya khairi, umnia nzuri, ukaweka umnia, mimi nataka kufanya jambo fulani jambo fulani ya khairi, ukaipatiliza na jambo la khairi, ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe tawfik. Lakini umnia zinazozungumzwa hapa katika aya hii ya ikhwan, tuwe waangalifu, ni al-umniya al-batila al-farigha allati yumanniha ash-shaytan, na ni nyingi. Shetani saa zote anakuja anakupa barabara, anakuonesha barabara ya dhalal, barabara ya upotofu, barabara ya maasi, barabara ya munkarat, barabara ya fawahish. Kisha wakati ule ule anakutengezea barabara nyingine ndogo hivi side, barabara ya umnia. Akwambia ukifanya hivi alafu utafanya hivi, ukifanya hivi utafanya hivi. Hizi ni umniyati shetani zinakuja pamoja, na hii ni ahadi alichukua shetani. Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu, tufahamu maneno haya kama alivyoyabainisha Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'ani al-Majid. Tuko pamoja paka hapa ikhwan. Baada ya kufahamu hili tamko la tilka amaniyuhum, Allah subhanahu wa ta'ala sasa anakwenda mbele. Anasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qul, amri anaambiwa nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuambia Mayahudi na kuambia Manasara. Nyinyi Mayahudi mnasema la yadkhul aljanna illa man kana hudan au nasara, haingii peponi isipokuwa Yahudi. Nyinyi Manasara mnasema haingii peponi isipokuwa Nasara. Tayeb. Sasa kazi iliyoko ni hii. Hatu burhanakum. Hatu burhanakum. Burhan anasema mfasiri wa Quran, Imam al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, maanahu al-bayan wal-hujja wal-bayyina, au al-burhan wal-hujja wal-bayyina, ni ushahidi, dalil, burhan, dalil. Leteni ushahidi na dalil. Leteni ushahidi na dalil. In kuntum sadiqin, kiwa nyinyi mnasema kweli. Wanazuoni paka wanazuoni wa tafsiri wanasema hii ni amr ta'jizi, kwa sababu hakuna ushahidi ambao Mayahudi wanao kuthibitisha kwamba wao peke yao wataingia peponi, wala hakuna ushahidi manasara walionao kwamba wao peke yao wanaoingia peponi, hakuna. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake awaambie qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wanazuoni wa tafsiri wanatuambia ikhwan, faida katika aya hii, sehemu hii ya aya qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hapa kuna taalim muhimu sana na kuna faida muhimu sana katika sehemu hii ya aya peke yake. Unaona wewe kwamba ni sehemu ndogo, lakini imebeba ilmu kubwa ndani yake. Ilmu ambayo wanazuoni wameitukua kwamba ni kaida ya kielimu, inatumika katika kila nyanja ya ilmu, katika kila sehemu ya ilmu ni kaida imesimama katika. Hapa wanazuoni wengine wanasema min qawaid alquran. Quran ina qawaid. Moja katika qawaid ni hii. Inasemaje? Wanasema al-aya, aya hii dalilun ala anna al-mudda'i yalzamuhu ad-dalil nafyan au ithbatan. Hii aya ikhwan ni dalili ya kwamba al-mudda'i, yoyote anayedai kitu chochote, yalzamuhu dalil, anawajibika, analazimika kuleta dalili, nafyan au ithbatan. Anapokanusha kitu ambaye alete dalili, na anapothibitisha kitu ambaye alete dalili. Hii aya ni ushahidi wa maneno haya. Kwa hivyo yoyote ambaye anayekuja na madai ya kukanusha au kukataa jambo fulani anaambiwa hatu burhanakum. Yoyote anayekuja na madai ya kuthibitisha kitu fulani anaambiwa hatu burhanakum. Hii ni kaida. Kwa hivyo kama nilivyowaambia, hii imekuwa kaida kwa wanazuoni. Unapothibitisha kitu, ukisema jambo fulani hili hakuna, waambiwa lete dalili. Sasa yule ukiambiwa lete dalili, si maneno ya kukasirisha. Sio kukasirika, ni kaida ya Qur'an. Huu ndio mfumo wa Qur'an. Kwa sababu Mayahudi walitangulia kuleta madai ndani ya Qur'ani, wakazungumza kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema lan yadkhula aljanna illa man kana hudan au nasara. Kwani wao wanamiliki pepo? La, pepo sio yao. Sasa walipoleta madai wakaambiwa leteni dalili. Na kaida hii ni kaida ya Qur'an. Kwa hivyo ayu da'wa, da'wa ya aina yoyote, madai ya aina yoyote lazima yasimame juu ya dalili. Mpaka washairi wakasema, washairi wa Kiislamu wakasema wad'awa, da'awa ni jam'u da'wa, kama vile fatwa, fatawa. Wad'awa in lam tuqam 'alayha bayyinatun ashabuha ad'iya'u. Ad-da'awa madai, in lam tuqam 'alayha bayinat, kama hayakusimamishiwa dalili, madai yoyote hayakujengewa juu ya dalili, hayakusimama juu ya dalili, ashabuha, wale waliokuja na madai hayo, ad'iya'u ni watu wa kusema urongo, ni watu wa madai tu peke yake. Dai ni mtu ambaye ameleta madai peke yake. Wewe umedai lakini sasa huna dalili, kwa hiyo maneno yako hayo hayana msimamo wala hayana mtizamo, hatuyatambui maneno hayo. Mwingine akasema katika mabeti haya haya kwa riwaya nyingine, wad'awa in lam tuqam 'alayha bayyinatun musaddiquha sufaha'u. Na madai iwapo hayatasimamishiwa dalili ya kuthibitisha kama madai haya ni ya kweli, kama madai haya ni ya kweli, nafyan au ithbatan, ukikataa kitu una dalili, ukithibitisha kitu una dalili. Kama huna basi musaddiquha, wale wanaosadiki madai hayo, sufahau ni watu wajinga. Ukisadiki maneno hayo, mtu akija akikuletea maneno hivi akwambia wajua 1 2 3 4, wewe muulize unao ushahidi? Akwambia huna, sina ushahidi. Na wewe ukaya sadiki, anta safi, umeamini maneno ambayo hayana ushahidi, hayana msimamo, hayana dalil, hayana burhan. Kif tusaddiq? Kif tusaddiq? Iko wazi nafikiri ikhwan. Kwa hivyo hii sehemu ya mwisho, sehemu hii ya mwisho ya aya hii 111, Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ni maneno mazito ya ikhwan, maneno mazito. Na hii ni kuonesha ya kwamba sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala si sawa sawa na maneno yoyote ya kibinadamu, wala hayaendi kulingana na hawa za wanadamu, wala haiendi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na akili ya mwanadamu na vile anavyoona mwanadamu. La, sheria ya Allah jalla jalalu, aqida ya Allah, aqida inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala alsinati rusuli, shari'atu Allah azza wa jalla ala alsinati rusuli fi kitabihi almajid fi sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam qaima ala dalil. Kwa nini ya ikhwan? Hikma yake ni kufunga kabisa mlango wowote wa ziada au nuksan. Funga kabisa, hakuna nafasi. Hakuna anayeweza kuja leo akasimama akaongeza lake. Una nafasi. Ukisimama ukizungumza 1 2 3, waambiwa hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Unayo burhana, leta ile burhani, inaangaliwa hii burhani iko sawa sawa, imesimama. Hata ile burhani pia ukiileta huwa ina vipimo vyake, kuna mizani ya kuangalia ile burhani. Ni kweli maswali ya ikhwan? Kama burhan ni ya aya, inaangaliwa wajhu dalala. Hatuangalii dalili. Dalili ni imekatika kabisa kwamba ni sahih moja kwa moja, dalil qat'i Qur'an. Sasa wanazuoni wanaangalia nini? Wanaangalia wajhu dalala. Hii wajhu dalala imesimama sawa sawa au la. Ukisema dalili yangu ni sunna, tunaangalia mambo mawili, sio moja. Mambo mawili. Tunaangalia sihhatu dalil, pili tunaangalia wajhu dalala. Hiyo burhan unayoleta, je, hiyo burhan umeileta kama ni sunna, kama ni hadith, ni sahihi au si sahihi? Kama ni sahihi tunaangalia wajhu dalala. Kama si sahihi tutamwambia hii hadithi yako chukua mwenyewe, nenda nao nyumbani, si sahihi, kaleta hadithi nyingine. Na ikiwa ni sahihi thabit, inaangalia wajhu dalala. Haya, huu ushahidi unaoleta unakwenda sambamba na vile ile hadithi inavyozungumza au la? Kwa sababu wakati mwingine mtu anatoa dalili, lakini dalili iko mashariki na ile wajhu dalala iko magharibi, haikulingana kabisa, haikusimama kabisa. Kama vile mtu anayedai kwamba waweza kuabudu kwenye kaburi, ukaabudu kwenye kaburi, ukasujudu pale kwenye kaburi, ukaswali kwenye kaburi. Hayo ukamwambia ma daliluka, hatu burhanakum, akwambia qala alladhina ghalabu ala amrihim Lanattakhidhanna alayhim masjida. Aina dalil wa aina wajhu dalala? Tuko pamoja ikhwan? Kwa maneno haya ni maneno ya kielimu, ya kimsingi, yanasimama juu ya qawaid ilmiya. Si maneno unakuja unazungumza alafu unakwenda zako, la, qawaid mabniya ala qawaid ilmiya maarufa inda ulama, maarufa inda ulama. Kwa hivyo kaida hii ikhwan, qul hatu burhanakum, ni kaida nzito katika dini, lazima tuifahamu. Na siku utakapo mtu akikuuliza akampa maneno au akuuliza kitu kamjibu akakwambia unayo dalili, usikasirike. Sio kumwambia wewe unauliza mimi dalili, si mambo ya kukasirika, sababu haya maneno si yako, dini hii si yako, sheria hii sio yako. Sheria munazzal min indillah, jaat ala lisani rasulih sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ina masdar yake ilahi. Unapotoa maneno dalil min alquran, dalil min as-sunna ma'a bayani wajhi dalala. Kwa hivyo ikhwan, tunakamilisha aya hii, lakini nataraji kwamba imefahamika vizuri kama hivi tulivyotaja, kwa sababu na tumesimama hapa kidogo ikhwan, kwa sababu maneno haya kama nilivyowaambia maneno mazito. Hizi bid'a na khurafat na abatil ambazo leo zimeweza kuingizwa katika dini, shirkiyat zimeingizwa katika dini, mambo ya alquburia yameingizwa katika dini leo, baadhi anwa' albid'a, mambo ya uzushi, mambo ya khurafat yameingia katika dini kwa sababu ya kupitia na mlango huu. Yule anayezungumza haambiwi hatu burhanakum, haambiwi. Watu wanachukua maneno wanayabeba wanakwenda, wanachukua maneno wanayabeba wanakwenda. Dini ya Mwenyezi Mungu haifanywi namna hiyo, wala haiendi kwa mfumo huo. Dini ya Mwenyezi Mungu Allah Jalla Jalalu, Allah Subhanahu, dini yake inakwenda na qul hatu burhanakum. Milal zingine hakuna hiyo. Wewe ushawahi kuona pala pengine katika dini zingine, pale pahala pa kuabudiwa kwengine kule, yule mtu anayesimama pale anayezungumza, azungumza, piga makelele namna hii, alafu atakamwambia wewe hebu leta ushahidi wa haya maneno. Ushawahi kuona maneno hayo? Hakuna. Ni Uislamu. Azama hadha din. Pahala pengine pa kuabudu, nyinyi nafikiri mshaelewa ya ikhwan mimi nazungumza nini. Pahala pengine pa kuabudu, anaposimama yule anayezungumza, yule anayesimama mbele ya watu, akazungumza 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 maneno ambayo ni yake sio yake, porojo zote akazungumza. Akimaliza baada ya masaa, huyo enda zake, hakuna anayefuata pale yale maneno aliyozungumza pale. Hebu nipe ushahidi wake, ile ilikuwa ni aya gani? Unao ushahidi? Hakuna. Na mila zingine zote hakuna. Uislamu ndio unaambiwa qul hatu burhan, sababu ni dini ambayo imelindwa. Zile dini ambazo kwa kuwa mambo haya hakuna, ndio dini ikawa muharraf, ndio ikaingia tahrif. Imeingia tahrif kwa sababu wale ahbar na wale ruhban wakawa wana freedom, wana huria kuzungumza wanachotaka. Wale wanaowasikiza hawaulizi hatu burhanakum, wakaongeza yao katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaongeza hii, wakaondoa hii, wakaongeza hii, namna wanavyotaka. Lakini fi dinina alhanif, fi shari'atina السمحة الواضحة البينة، تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Wazi kabisa. Ukizungumza kitu unazungumza mchana, uzungumze maneno usiku, mchana yanaonekana yale maneno. Haya maneno haya dalili yake hii hapa qala Allah, na dalili yake hii hapa qala Rasulullah, au dalil min al-ijma' au dalil min al-qiyas au min الأدلة أو أصول الأدلة الأخرى ومصادر الدليل الأخرى المعروفة في أصول الفقه وفي قواعد العلم. نواصل بعد الأذان. الله تبارك وتعالى بعد ذكر هذه الشبهة ومطالبة أهل الكتاب بإقامة الدليل عليها بين وجه بطلانها. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuitaja hii shubha na baada ya Wataka ahli alkitab waliokuja na da'wa hii na madai haya na shubha hii. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala bayana wajha butlan hadhihi shubha, akatubainishia waziwazi na kutuonesha kwa bayana kwamba njia gani shubha hii ni batil. Hii shubha, hadhi da'wa batila, hadhi da'wa madhmuma, da'wa farigha. طيب ما وجه بطلانها؟ من وجوه. الوجه الأول عدم قدرتهم على إقامة الدليل عليها. Kwanza ni kwamba hawana uwezo wa kuleta dalili. Hatu burhanakum, walileta burhan, kama ni wa kweli wangeleta burhan, hawana burhan. Kwa hivyo wazi inaonyesha kwamba hapa da'wa hii da'wa batila farigha la maana laha. Al-amru athani ya ikhwan, Allah subhanahu wa ta'ala sasa anafanya takrir. Takrir kwa maana kwamba sasa analeta masahihisho. Tuelewane vizuri ikhwan. Da'wa imetajwa, madai yametajwa. Baada ya kutajwa madai yale ya upotofu na madai ya batil, madai ambayo sio ya sawa, akawasimamishia hoja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya hapa Allah azza wa jalla fi ula sasa anabainisha ma huwa sahih. Sawa ni vipi? Sawa anasema bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Bala katika lugha ya Kiarabu wanazuoni wanasema wa tafsir al-Imam Shawkani katika Fathul Qadir na wengineo wanasema maana yake hili tamko bala maana yake laysa al-amru kama yaqulun, laysa al-amru kama yad'un, mambo hayendi hivyo kama wanavyodai, sivyo hivyo wanavyodai. Bala ndio maana ya bala. Bala sio hivyo wanavyodai, sivyo kabisa. Sawa ni vipi? Man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbi. Hiyo ndio sawa. Takrir. Na kabla tujaanza kufasiri maneno haya ikhwan, hapa napenda tuchukue wakfa moja muhimu sana. Wakfa na ishara muhimu katika hayati na liomia. Na ishara yenyewe ni hapa kuna lafta au ishara na wakfa muhimu ya kwamba wakati wowote, khasatan alladhina yashtaghiluna bililm wa yashtaghiluna bid'awa, tamam, unapotaja shubha au inaposemekana shubha pahali ikatajwa ile shubha, fala budda au yanbaghi bayanu awalan butlan au ibtal الشبهه, ثانيا يعني ابطال الشبهه بمعنى بيان وجه بطلان هذه الشبهه، ثانيا بيان الوجه الصحيح. Tusikize maneno vizuri ikhwan. Unapoona madai ambayo au maneno ambayo sio ya sawa, au pengine wewe ukaweza ukawahi siku moja kutaja maneno yasiyokuwa ya sawa pahala mbele ya watu au mbele ya mtu, hata akiwa ni mtu mmoja, ukamtajia maneno ambayo sio sawa, umenukulu labda kuna watu fulani wasema hivi na hivi na hivi, ukamwambia mwenzako rafiki yako, ni maneno ambayo sio ya sawa. Ukianukulu yale maneno ambayo sio ya sawa, inakulazimu mambo mangapi? Mambo mawili. La kwanza, ubainishe kwamba yale maneno kivipi sio ya sawa, wajhu butlan ad-da'wa. Thaniyan, urekebishe ma huwa sahihi. Ikiwa hii si sawa, sasa sawa ni ipi? Haya tunapata katika aya hii. Sababu aya Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndivyo alivyofanya. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Aya sikiza sasa, rad na ibtal ad-da'wa, tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Tashih, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih. Tuko pamoja ikhwan hapo? Muhimu sana, kwa sababu la rubama waweza ukataja shubha, waweza ukataja da'wa ikaja ikaingia katika masami'i shakhs au adhan shakhs ambaye la yafham au la yutqin min al-ulum ash-shar'iyya, hana itqan katika ilmu za sharia, fa yusabbib lahu naw' min al-balbala, al-balbala al-fikriyya, waweza ukamtatiza akaanza sasa kujua, lakini yaonesha kweli, lakini ana point, wana point hao jamaa, mimi naona wana point, maneno ya batil. Tuko pamoja ikhwan hapa. Kwa hivyo ukinukulu au ukasikia pahala maneno ya da'wa shubha, maneno ya shubha ya aina yote kuhusu sharia, wakati unapoyanukulu yanukulu kwa maneno ukiwa na umebeba asli hizi mbili. Asli ya kwanza, wakati huo huo unaponukulu yale maneno unanukulu ukijua kwamba haya maneno utayabatilisha vipi, kisha pili njia ya sawa ni ipi. Bila hivyo yule uliyezungumza naye ikhwan, akiwa si mtu aliyemakinika katika ilmu, katika sheria, inaweza ikamtatiza. Akiwa ni kijana, akiwa ni mtu mzima, akiwa mzee, ataondoka pale akiwa na fikra tashwishi, lakini do itakuwaje, lakini la naona kama ambaye ushamtatiza. Wazi hadha ikhwan, wazi wazi kabisa. Na kama hujui usitaje ile shubha, usitaje ile shubha kabisa, sababu wewe hujui ile shubha inabatilishwa vipi na hujui maneno ya sawa ni yapi. Ikiwa huyajui basi wewe usitaje, waachie wenyewe wanaojua waje waseme yale maneno, kwa sababu utamwacha yule uliyemwambia, utamwacha na question mark, utamwacha na alama al-istifham, ma yaarif al-jawab, ma yaarif al-jawab, shamtatiza. Na wengine wanafanya maneno haya kwa kusudi. Niliwatajia siku moja kuna mwalimu mmoja skuli, mwalimu skuli, yeye si Muislamu, primary, sio secondary, primary. Akaingia darasani akawaambia wale watoto wanafunzi, akawaambia Qur'ani inaruhusu Muislamu aoe wanawake wangapi? Watoto waijua jawabu. Ukimuuliza sasa hivi mtoto wa standard 4, standard 3, watoto wanajua mashallah. Akasema wanne. Wanne akachukua ile chaki akampa mwanafunzi, amwambia nenda kaandike 4 kwenye ubao. Akaenda kaandika 4 kwenye ubao. Hii jawabu sawa? Nyote mnakubaliana nayo? Sote tutakubaliana nayo. Haya. Akamaliza. Akauliza swali la pili. Akaambiwa, akawauliza Mtume Muhammad alioa wanawake wangapi? Basi wale watoto wengine ambao pale zile akili zao ni sharp, wakaanza kusense pale, huyu anakwenda pahala ambapo ni pahatari. Lakini sasa yeye ashawatega. Wakajibu wengine 9, wengine 11. Akachukua chake akampa. Akamwambia nenda kaandike pale 9, kaandika 9. Ile 11 wacha, andika 9, 9. Kwa hivyo akaandika 9 na hapa 4. Akamwambia Qur'ani inasema Muislamu anaoa wanawake wanne peke yake. Lakini mtume aliyekuja na hii Uislamu ameoa 9. Sasa ataka kuambia message wale watoto wadogo kwamba mtume alayhi salatu wasalam, iyadhan billah, iyadhan billah, ta'ala Allahu amma yaqul, ha, kwamba khalafa ish? Khalafa alquran. Ndio madai anataka kuyaweka katika akili za watoto wadogo. Hatari. Hatari kubwa. Sasa wale watoto, na kama si ile kwamba kukatokea pale bwana mmoja ambaye yule aliyenipa haya maneno, yeye mwenyewe alikuwa pale, baada ya siku mbili alikwenda katika ziara kama inspector, ni Muislamu. Wale wanafunzi wakamwambia haya maneno, akasema basi mimi nikimaliza kazi yangu ya inspection nitawaita nyote pale katika mkutano, alafu wale walimu watakuwa kule nyuma, alafu mmoja wenu nyinyi aniulize hili swali, kisha mimi nitalijibu, yule mwalimu akiwa pale. Kwa hivyo akalijibu lile swali, akalieleza, akamfedhesha yule mwalimu. Na kama si hivi ikhwan, wale watoto wangebaki katika hali ya shubha, tena shubha mbaya, hatari, nzito. Ndio maana ikhwan tunahusiana mara kwa mara watoto wetu tuwaekee, tuwafundishe namna ya kutaamal na internet leo, sababu maneno haya mengi yako ndani ya internet leo, Na internet ni pahala ambapo watoto wadogo, kijana mdogo anaweza kuingia namna anavyotaka, akaingia hapa, akaingia hapa, akaingia hapa katika website hii bila ya control. Hatari kubwa. Anaweza kwenda kupambana na maneno kama haya inatokana na a'da'u al-islam wal muslimin al-mustashriqin al-kha'inin, na watu kama hawa walio na chuki dhidi ya Uislamu na dhidi ya da'wa al-islamia, wakaweka maneno kama haya ya abatil, maneno yanayozungumza hajaisoma Qur'ani na anayezungumza hajasoma sunna al-Mustafa alayhi salatu wasalam. Na Qur'ani inatuambia wazi, jawabu yake wazi ndani ya Qur'ani, wazi kabisa. Al-Ahzab iko pale imetajwa, waiona kwa macho yako, khalisatan laka min dunil mu'minin. Ruhusa hiyo special Allah subhanahu wa ta'ala kamtukuza nayo mtume wake salawatu rabbi wa salamu alayhi, khususiyat nabii alayhi salam. Sasa wewe hujasoma dini, waelewa nini katika khususiyat ar-rasul alayhi salatu wasalam? Hii ni message ikhwan, tumepanda kuitaja kwa haraka haraka kidogo ili tupate kupata hii ibra na mafunzo. Kwa hivyo almuhim ikhwan, hapa tumepata ile namna aya hii ilipomalizika na ile aya inayofuata ilivyoanza, tumeweza kuelewa umuhimu wake, kwamba kule nyuma tulisoma wajhu ibtali da'wa, mbele tunasoma tashih ashubha wa tashih da'wa. Na hivi ndivyo inavyotakiwa Muislamu katika misingi ya kielimu. Hii ni misingi ya kielimu ya ikhwan. Misingi hizi ni qawaid, zinaitwa qawaid ilmiya. Qawaid ilmiya. Hata ukiandika kadhalika, kama umeandika makala, unaandika bahthi, wale ambao wanafanya kazi ya bahthi katika wale vijana wa kiilmu, ukiwahi kutaja bahth katika bahthi yako au katika nakala zako unazoandika, ukija ukitaja shubha fulani, usiiache ile shubha muallaqa hanging namna hii, hapana. La budda an tubayyina au la budda an tufannidaha. Tafnid ashubha ni bayanu wajh albutlan, inaitwa tafnid. Tufannid ashubha, taja shubha, bainisha shubha hii batil kivipi, thumma tusahih. Ndio kaida hii Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala hapa mbele anatuambia bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih. Haya, sijui kama huu wakati uliobaki unaturuhusu kuingia katika tafsiri, naona wakati umekwisha. Tutakwenda mbele insha Allah taala biidhnillah fi darsin lahiq insha Allah taala alqadim, tuanze kufasiri maneno haya, man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih. Kabla sijahitimisha kumaliza ikhwan, katika hizi dakika moja nafikiri kuna swala la ndugu yetu aliuliza inahusiana na ile darsa ya iliyopita, ya wiki iliyopita. Katika tulitaja kidogo masala ya wasia. Kuna kijana wetu akauliza swala hapa. Akauliza je, nafikiri ni maswala mawili. Lile la kwanza labda nimelisahau, na kama yuko hapa atanikumbusha. Nakumbuka ile swala la pili. Akiuliza kwamba je, ikiwa Muislamu ameweka wasia katika mali yake, akaweka wasia ufanywe hivi, ufanywe hivi, ufanywe hivi katika mali yake. Naam, sasa imekuja swala la kwanza. Swala la kwanza inasema katika mali ambayo inaitoa Muislamu katika wasia na katika sadaqa jaria, anauliza je, hii inaingia katika ile almalul muqaddam? Sisi tumetaja katika darasa iliyopita ikhwan kwamba mali ni aina mbili kama ilivyokuja kwenye sunna, mal muqaddam ay mal alladhi yuqaddimuhu almuslim na mal muakhar. Tukaeleza hii mali muqaddam ni ipi na mal muakhar ni ipi. Sasa kijana huyu wetu ndugu yetu hapa akauliza ile mali anayoitoa Muislamu kwamba ni sadaqa jaria na mali anayotoa katika wasia, je, inaingia katika ile wama tuqaddimu au la? Aljawab la shakka fi dhalik, bali hii hasa ndio inayokusudiwa katika wama tuqaddimu, hasa ndio hii ma tuqaddimu li anfusikum ya ikhwan, ni mali yoyote Muislamu anaiweka katika akaunti ya akhira. Tutumie lugha hii sahali, mtaweza kuelewa kwa rahisi. Akaunti ziko mbili, kuna account fi dunya na account fi akhirah. Sasa ile account ya akhira, wewe una shilingi zako 100, ukasema hii 50 nitaweka kwenye account ya akhira na 50 kwenye account ya dunia. Sasa ile 50 account ya akhira ndio utakwenda kuiona. Hii 50 ya kwenye account ya dunia hapa, huyo ndio kwenda kuiona, lakini utakwenda kuhesabiwa nayo. Hii utahesabiwa nayo peke yake. Ambayo utakwenda kuiona kwenye account yako ile 50 ni hii hapa ambayo umeweka kwenye account ya akhira. Hii ma qaddamta, hii ndio ile ambayo umeitanguliza mbele. Bimaana akhar ni mali ambayo umeiweka in advance mbele, Mimi naitanguliza hii, nitakwenda naenda kuja kuchukua kule mbele. Sijui kama tuelewana ikhwan lugha. Tamam. Kwa hivyo hii ni sadaqa jaria. Sadaqa jaria zote zinaingia hapa. Binaul masajid, ta'lim fi sabilillah, kila aina ya sadaqa jaria inaingia katika mal muqaddam. Sadaqa jaria wengi wetu sisi tunadhani zile tatu peke yake. Inqata amaluhu illa min thalathin, min sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Sasa chini ya sadaqa jaria ni mlango mpana. Kwa kuja usije kadhani ni tatu peke yake. La, si tatu ya ikhwan, tatu bi al-aqsam, lakini chini ya ile ya kwanza sadaqa jaria babun wasi', ndani yake kuna mambo mengi sana sadaqa jaria. Na wanazuoni wanasema akthar ulama sharia wanasema kwa wakati huu wa leo na tangu wakati wa nyuma, min a'zam abwab sadaqa jaria babul ilm, mlango wa ilmu ya ikhwan na ta'lim, khasatan ta'lim al-Quran, ta'lim al-sharia, ta'lim al-sunnah, min a'zam sadaqat jaria, a'zam sadaqat jaria, kwa sababu naf'uhu mutaaddi. Kwanza manufaa yake yanakwenda mpaka katika generation na generation na generation. Tuko hapa pamoja na ikhwan. Kwa hivyo hii bila shaka sadaqa jaria na wasia kadhalika. Wasia muislamu anaoweka mpaka kiwango cha thuluth, mwisho ni thuluth, mpaka kiwango cha thuluth yote inaingia katika mal muqaddam. Swala lake la pili ndugu yetu huyu anauliza, je, sasa ikiwa ameweka wasia halafu wasia ule la tunaffadh ba'da mamatihi kama wasa. Huyu ndugu yetu auliza, je, ule wasia ikiwa ameweka akaeleza kwamba mimi wasia wangu 1 2 3, baada ya kufa kwake wasia ule usitekelezwe kama alivyohusia, auliza je, atapata ile thawabu ya wasia au hapati? Yupata ajir ya ule wasia wake au hapati? Aljawab, naam. Thawabu ya ikhwan ya wasia wake uko pale pale, kwa ushahidi na dalil ya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam pindi alipomwambia sahaba wake siku moja yule aliyetoa sadaka, kisha akaja mtoto wake akaichukua ile sadaka, akamwambia lakama anfaqt, thawabu ya ulioitoa iko pale pale. Sababu yeye hafai kumpa mtoto wake kama mnavyojua. Mtoto wake tajib alayhi nafaqa, kif tatasaddaq alayhi, tajib alayhi nafaqa. Mtoto wako humpi zaka wala tatasaddaq alayhi li'annahu yajibu alayka an tunfiq alayhi. Mzazi wako, babako na mamako wampa zaka, humpi zaka, lesh? Li'annahu yajib an tunfiq alayhima. Sasa mtu ambaye ni wajibu kwako infaq, ni wajibu kwako, ma yastahiq shay'an mina zaka au mina sadaqat. Lakini hapa Mtume alayhi salam akamwambia yule sahaba, laka ma anfaqta, thawabu ya uliotoa katika sadaqa iko pale pale, sababu wewe ulitoa kwa nia ya kwamba unatoa sadaqa. Kwa hivyo wale wanaokuja mbele kufanya ile mambo ya uharibifu, lile si dhambi lako wala si kosa lako. Wale watakwenda kuhesabiwa na kosa lile. Kosa la kubadilisha wasia ni katika makosa mazito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ndani ya Qur'an. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna. Wewe huna makosa. Wewe uliotoa wasia Allah hatakwenda kukuhesabia siku ya kiyama kwa nini wasia wako ulibadilishwa. Ameshakufa. Wewe ushakufa خلاص. Anta wasait. Ulitoa wasia fulani huyu apewe katika mali yangu hivi na hivi na hivi ila thuluth, na huyo fulani hawa maskini wapewe, na hawa talabatul ilm wapewe, na madrasa ile fulani pale kuna wasia wangu, na msikiti huu hapa fulani, msikiti wa Luta huu, wasia wangu mimi hapa ni hivi. Wasia. Baada ya kufa wale warithi wako wale wakabadilisha ule wasia, ile karatasi ile ndiye iliandikwa maneno haya, ukaenda wakaitupilia mbali. Hii tabdil. Au wakapunguza ile amount. Wewe uliweka wasia 20,000 kama anavyosema ndugu yetu Alakh Jambeni, jamaa wakabadilisha wakaifanya shilingi 200. Wasia ngapi? Shilingi 200. 200 tu, 200 bana, hizi bana. Kumbe 20,000. Tabdil. Badilisha. Ithm, hadha ithm ya ikhwan. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna. Fa inma ithmuhu, na'am, fa inma ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna.
Wazi ya ikhwan. Kwa hivyo yule aliuliza nafikiri jawabu hii itakuwa imemfikia. Al-akh Bilal, si kama yuko hapa, amekuja. Haya, aina hu? Naam, wazi. طيب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.